Yes, hii ni Talent TV na karibu sana kwenye updating za michezo na burudani. Niko na Super D, Super Dan ambaye pia umekuwa ukimsikia hapa na tutazungumzia kuna tetesi za soka ambazo tunaambiwa Okrah Magic na ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi watauvaa ule uzi wa kijani na njano, na maanisha pale Kariakoo Jangwani. Sawa, langu jina Ali Mshana, unaweza pia kunifuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Super D, inakuwaje baba?
Bwana safi na kwema kabisa.
Kabisa sio? Bwana, mwaka tunaumaliza maliza hivyo, lakini pia tumesikia hayo mambo yetu ya soka bwana huko. Tumesikia Okrah ni njano na kijani. Iko vipi?
Bwana, kwa taarifa ambazo ninazo za kikachelo na taarifa ambazo pia zimenifikia kwa kupitia vyanzo vyangu ambavyo ni sahihi. Bwana, moja kati ya taarifa ambayo inaenda ikawa imewashtua mashabiki wengi sana wa soka Tanzania ni kuhusiana na ujio kwa mara nyingine tena wa Augustine Okrah ambaye alijiunga na klabu ya Simba lakini hakuweza kufanya vizuri sana. Majeraha ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilisababisha pia, sio performance, nieleweke hapa.
Okay. Okay, majeraha.
Majeraha ndo kesi ambayo ilifanya Simba kuweza kuona kwa Okrah kama sio swala. Lakini alipoondoka Simba alirudi nchini kwao Ghana, na katika michezo aliyocheza mpaka sasa hivi ana goli 9 kwenye ligi ya Ghana, na moja kati ya wachezaji ambao mwezi umeisha ama mwezi ulioisha wametoka kutoa ile tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Bwana we. Ndio.
Kwa hiyo unaambiwa kule Ghana bwana, jamaa baada ya kurudi amekiwasha kwelikweli, na hiyo ikawapelekea mabosi wa klabu ya Yanga kuweza kuvutiwa na kile ambacho alikuwa anakifanya mchezaji huyo. Na kinachotokea hivi sasa ni kwamba tayari kwa taarifa zilizopo ni kwamba ameshaweza kujiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2, na huenda kwenye michuano hii ya Mapinduzi ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibar akaweza kutambulishwa rasmi kwenye mchezo wa tarehe 31 ambapo Yanga watakuwa wanashuka dimbani. Na za kikachelo zaidi nikapata taarifa kwamba Mwamba tayari yuko visiwani Zanzibar.
Tayari ashasaini, ashamwaga wino.
Yaani wewe kashamwage, na kwenye michuano hii ya Mapinduzi huenda tukamuona kikiwasha na klabu ya Yanga, na amesinya mkataba ama amemwaga kandarasi ya miaka 2 kuwatumikia wanajangwani ama njano na kijani.
Okay.
Kwa hiyo hii inaleta tafsiri ya kwamba wenyewe wanakuambia huenda leo kaonekana huna thamani, lakini ukaenda sehemu nyingine ukatengeneza thamani yako hata kwenye maisha ya kawaida.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Unaweza ukaa kwenye mahusiano ukaonekana mtu akaona mchizi mbona haeleweki. Sasa nayo afu mchizi ukaenda ukajitafuta ukajipata.
Vipi ndio.
Umeelewa?
Au baadaye akawa nakubali.
Simu zinakuwa nyingi. Ndio hiki ambacho Augustine Okrah huenda akaenda akakifanya akawaumiza pia kwenye mechi ya watani, ambapo kumbuka aliwafunga pia Yanga.
Okay. Ndio. Ndio, ya, Goli 1-1 ile, 1-1.
Kama una kumbukumbu ile 1-1 goli la Simba lilifungwa na Augustine Okrah.
Okrah.
Huenda tukamuingiza kwenye vitabu vya orodha vya wachezaji ambao wamefunga timu za Simba na Yanga wakiwa wamecheza, yani wakiwa wamecheza timu zote mbili.
Ndio. Hapa tunazungumza ndio.
Amefunga akiwa amewafunga Yanga akiwa Simba, na huenda akaenda kuwafunga Simba akiwa Yanga.
Ndio.
Kitu ambacho pia kilishawahi kufanywa na wachezaji wachache sana.
Yanga. Ndio.
Kwenye kumbukumbu zangu inanituma ni mtu kama Emmanuel Arnold Okwi alikifanya hiko pia.
Okwi ndio.
Aliwafunga Simba akiwa huku hivyo, yani maisha yanaendelea. Lakini pia taarifa hizo bwana kutokea mitaa ya Jangwani ndio hizo ambazo zinaendelea pia.
Ndio. Bwana sawa, Super D. Lakini pia tumesikia moja kati ya kitu ambacho pia tulimsikia Ahmed Ali akisema kwamba mchezaji yoyote watakayemleta uwanja wa ndege wao wakitaka kumchukua hawashindwi jambo lolote. Sasa hii pia tunaiona huenda ikawa kwa Augustine Okrah ni miongoni mwa vitu ambavyo inaweza ikawa ni msiba sana ama majonzi sana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kama tulivyosikia pia hapo umesema Dani kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wengi hawataamini, lakini pia tunasikia kuna kandarasi ya miaka 2. Sawa, hilo sio tatizo, lakini pia tumesikia kama Yanga wanataka kuipoteza kabisa Simba, kumpoteza mtani. Tumemsikia Moses Phiri pia ni miongoni mwa watu ambao tunaambiwa viongozi wa Yanga nao wako serious. Hili nalo umelisikia hili?
Ya, kwa upande wa Moses Phiri ni kwamba jamaa aliwapelekea barua kwanza klabu ya Simba, akawaomba bwana, mimi nahitaji kuterminate contract na nyie, na Simba walikubali.
Okay.
Walikubali ya kwamba sisi tuko tayari kuachana na wewe. Kwa hiyo inavyosemekana pia Moses Phiri ni mmoja kati ya watu ambao huenda tukaona mitaa ya Jangwani.
Lakini sasa Moses Phiri unajua ni nafasi tu amekuwa anaikosa ya kucheza, lakini pia anapocheza tumeona kuna mechi alicheza dhidi ya nani wale akaja akafunga goli la pili na alifanya vizuri kabisa. Kwa nini nakuwa Simba wanakuja baadaye wanajutia? Mfano tumesikia walimwacha Okra ndo huyo anarudi na amekuwa pia mfungaji bora wa mchezaji bora sijui wa mwezi wa Ghana huko.
Wa Ghana.
Lakini Phiri naye ni mchezaji ambaye aliweza kuipa impact kubwa sana Simba. Inakuwaje sasa wanamwacha Phiri? Unajua ni kitu ambacho kwangu aingie akilini hii.
Yeah, unajua nikwambie kitu kimoja, kuna time wachezaji anaweza akawa ni mzuri sana lakini asipokuwa anapata ile airtime ya kucheza, maana yake mara nyingi huwa anaomba kuondoka.
Okay, sawa.
Ndicho pia ambacho kimetokea kwa Phil. Alianza na moto lakini alipopata majeraha alivyorudi hakurudi kwenye moto. Kwa hiyo hii imempelekea kuomba kuondoka.
Okay, sawa, hamna shida. Nataka tumalizie na issue ya hapo Phiri, lakini pia kuna Jean Baleke ni miongoni mwa watu ambao pia tumeona wakiwa wanapewa nafasi kubwa sana ya kuendelea kusalia pale Msimbazi. Lakini pia tumesikia upande wa pili nao Simba kuna mtu anaitwa Mauricio Contes mwenye umri wa miaka 26 anaweza kuja muda wote, na unaambiwa tayari ameshaweza kusaini kandarasi ya awali na mpaka kufikia labda Januari anaweza kuja kusaini mkataba wa moja kwa moja. Hizi ni tetesi za soka ambazo pia tumezipata. Kuna baadhi ya mitandao ambayo inaendelea kuripoti, kuna baadhi ya mitandao ambayo pia inakuja kutuambia, unajua tuko kwenye dirisha dogo ambalo hapa sasa kila timu inabidi kama Benchika anatakiwa imarishe pia kikosi, wapi apunguze, wapi arekebishe, ile kila kitu kikae sawa, basi ni yeye ili kuhakikisha kila kitu kinaenda venye ambavyo kinatakiwa kiende. Kwa hiyo hizi ni tetesi za soka tu, na tuko na Super D, Super Dan atuambie kwamba inakuwaje mtu unamwacha mchezaji ambaye ameshawahi kukupa mafanikio majeraha, kwa nini usimpe mkataba umtibu yale majeraha ili baadaye aweze kurejea katika hali yake na kukupa faida zaidi, na unachukua maamuzi ya kumtoa kabisa, ya kumfanya aondoke, na mwisho wa siku unakuja kujutia baadaye. Tumeona Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa general general akifanya mambo makubwa, lakini uongozi wa Simba kama Super D tumemsikia hapo akituambia yeye bwana Moses Phiri ndiye aliamua kwenda kupeleka ile barua kwamba bwana mimi naomba ni terminate mkataba, na uongozi ukakubali. Baadaye ndo haya yanakuja, aliachwa nini yule, aliachwa nini, lakini inakuwa sio. Kwa hiyo nadhani kwa upande fulani kama uongozi wa hivi vilabu basi unatakiwa uwe makini, kwa sababu baadaye watakuja kujutia sana. Bana, mimi nakukumbusha hii ni Talent TV, tulikuwa na Super D katika uchambuzi wa 1 na 2 tu. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook na YouTube tunasomeka Talent TV. Lakini pia yangu pale unaweza kutafuta tu Instagram, Facebook, lakini pia TikTok. Kubwa zaidi pale ni Ali Mshana, utakuwa umenipata kabisa kwa updating za michezo na burudani. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Sina la ziada, asante na kwaheri.